Safi bana, mambo vipi? Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kutokea, na ni kwamba familia ya Bwana Odinga imeweza kujitokeza kisha kuweza kutangaza mrithi wake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakiwa kwenye harakati za kuweza kujiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Kumbuka kwamba Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa akiulizia kiti cha urais kwa awamu, tunasema kwamba ni awamu 5, na familia yake sasa imeweza kuona kwamba ni wakati ambapo anapaswa sasa aweze kupumzika ili aweze kuwaachia vijana barubaru hii uongozi, maybe uongozi wa chama cha Azimio ama chama cha ODM waweze kuenda mbele, yaani baba aweze kuwapaka mafuta, aweze kuwapea mkono, waweze kuendeleza siasa kwa niaba yake. Hilo ndilo tunataka tuweze kuangazia jinsi ambavyo habari zimeweza kutufikia kwa kituo chetu cha Kenyan Media. Tafadhali, ikiwa wewe ni mgeni hapa, tunakukaribisha. Cha pili, tunakuomba uweze kupiga subscription na uweze kubonyeza kengele, kwa sababu ukipiga ama ukiturn on notification bell utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata matukio yetu pindi tu tunapoyaachia. Katika mkono wako wa kushoto kuna penye wameweza kukuambia uweze kulike, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba familia ya Bwana Odinga imeweza kusema kwamba ni wakati ambapo Mheshimiwa Raila anapaswa kuweza kumwachia mrithi wake wa kisiasa mikoba ya siasa, tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi ambazo uko nazo. Mimi kama Mr. Eagle 8 nachukua nafasi yangu mzuri kabisa kuweza kukurudishieni asante ewe shabiki pamoja na mwanafamilia wa Kenyan Media ambaye siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023 uliweza kujiunga hapa na pale, ukaweza kusema kwamba Mr. Eagle 8 aweze kupata soda ya 20, 30, 50 kuelekea mbele kupitia kwa hii namba ambayo unaona hapo. Nashukuru tena zaidi, kama sio nyinyi sioni birthday yangu ingekuwaje. Nimeweza kuona mtazamaji wangu, so tusije tukakula mengi kuhusiana na birthday ambayo imeweza kupita. Raila succession talks grows following Oburu's remarks. Sasa ndugu yake mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni Dr. Oburu Odinga ambaye ni seneta wa kaunti ya Siaya ameweza kujitokeza na kuweza kumtaja mrithi wake Raila Odinga na kuweza kusema kwamba ni wakati ambapo wao kama familia wameweza kuamua kwamba Raila Odinga anafaa kuweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa ili aweze kula mali yake polepole pole. Lakini kwangu mimi kama Mr. Eagle 8 nakinzana na maoni yake Mheshimiwa Oburu Odinga, kwa sababu mimi naona kwamba Raila is too young. Raila is very energetic compared to William Samoei Ruto. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So ukiweza kuangalia taifa kama Cameroon, kuna rais wao ambaye anafahamika kama nani huyu mwenye alifanya mabadiliko juzi hivi, alikuwa alifanyia mabadiliko kikosi cha military ili wasije wakampindua. Just imagine that president, he is 92 years old na hajaweza kuamua kustaafu, na Raila is just 78. Bado mimi naona baba anapaswa hata kuweza kuulizia uongozi wa mwaka 2027 ama na 32 ikiwezekana. Umeweza kuona mtazamaji wangu. The succession of opposition leader Raila Odinga appears to have started after his family and the Luo Council of Elders strongly hinted at his retirement. Umeweza kuona hayo si mambo yangu ambayo nazungumza, ni familia yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na wazee wa jamii ya Dholuo wameweza kusema kwamba sasa ni wakati ambapo Mheshimiwa Raila Odinga anapaswa kuweza kustaafu, na bila shaka wakaweza kutoa orodha ya wale ambao wanapigiwa ubatu kabisa kuweza kuchukua kinyang'anyiro hicho na kuweza kuwa ama kuweza kuingia kwenye mikoba, kuweza kuingia kwenye viatu vyake Mheshimiwa Raila Odinga. Mr. Odinga is yet to officially declare his retirement from politics after his fifth and possibly the last stab at the presidency in last year's election.
The 78-year-old has on several occasions declared publicly that he will not be pushed to quit politics despite his unsuccessful attempts at the presidency and advanced age. Umeweza kuona Mheshimiwa Odinga licha ya hayo yote ya familia yake, licha ya wazee kutoka jamii ya Waluo kuweza kusema kwamba ni wakati ambapo mheshimiwa anapaswa kuweza kustaafu, baba hajaweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba sasa ameweza kustaafu. Mara nyingi tumeweza kumsikia Mheshimiwa Odinga akisema kwamba yeye aweza kalazimishwa aweze kustaafu, ataweza kustaafu kwa hiari yake yeye mwenyewe. Umeweza kuniona mtazamaji wangu. But his family and the Luo elders now seem to be pondering the community's political future without him in the driver's seat. An indication that veteran politician may be on his way out. The Jaramogi Oginga Odinga family spokesperson Dr. Oburu Odinga, who is also the Siaya senator, and Mr. Odinga's elder brother, recently steered the succession talk with a statement that hinted that the former prime minister possibly exit from the political stage. Dr. Oginga went ahead to point to a possible successor by showering National Assembly Minority Leader Opiyo Wandayi with praises. Familia ya Odinga wakiongozwa na kijana mkubwa ambaye ni seneta wa kaunti ya Siaya Mr. Oburu Odinga ameweza kusema kwamba ni wakati sasa bwana Opiyo Wandayi aweze kufanya nini? Aweze kupewa nafasi, aweze kuongoza jamii ya Dholuo pamoja na jamii nzima ambayo inaunga Raila Odinga mkono kuelekea mbele. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hayo ni maneno yake Seneta Oburu Odinga. Alikuwa anayazungumza hayo, but unajua alikuwa anazungumza kwa lugha ya kinyumbani, kwa hivyo si watu wote ambao wanasikia hii lugha ya kinyumbani. Mimi kazi yangu hapa ni kuweza kukuelezea kwa lugha ya taifa ya Kiswahili ambayo inaeleweka. Nimeweza kukuomba radhi kwa hilo. Other possible successors include Embakasi East MP Babu Owino, Mr. Odinga's daughter Winnie Odinga, ODM National Chairman John Mbadi, former Cabinet Secretary Raphael Tuju, and Governor Gladys Wanga Homa Bay, Ochilo Ayacko Migori, James Orengo Siaya, and Anyang' Nyong'o Kisumu, who by virtue of their positions have ready resources to catapult them to the top. So tusiende mambo mengi. Umeweza kusikia hiyo orodha mtazamaji wangu, ni orodha nyingi zaidi ambayo watu ambao umeweza kutolewa kuweza kumrithi Mheshimiwa Raila Odinga. Kuna Embakasi MP ambaye ni Babu Owino, tuko na Gladys Wanga, tuko na Anyang' Nyong'o, tuko na James Orengo, tuko na Ochilo Ayacko, tuko na watu wengi ambao umeweza kusikia mtazamaji wangu, ambao nikiwaeleza hapo, ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kupendekezwa kuweza kuchukua mikoba ya Mheshimiwa Raila Odinga katika kinyang'anyiro ama katika uongozi wa chama cha ODM pamoja na Azimio, ili kuweza kuhakikisha kwamba anaongoza jamii ya Luo kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Umeweza kuona. Lakini kando na hao mtazamaji wangu, familia ya Bwana Odinga kupitia kwa Oburu Odinga, wao waliweza kupendekeza bwana anaitwa nani, Opiyo Wandayi, kwa kile ambacho katika kanda ambayo ilikuwa inapitizwa hapa hivi, ambayo ilikuwa inazungumza kwa lugha ya Luo, Bwana Oburu Odinga alikuwa anamnyeshea sifa, anamumwagia sifa kedekede Mheshimiwa Opiyo Wandayi kwamba ni mtu ambaye ako na vigezo, ako na baraka, ako na, tunasemaje mtazamaji wangu, ako na actions za kuweza kufanya nini, kuweza kuwa Luo kingpin, wa kuweza kuwa kingpin wa chama cha ODM, wa kuweza, yani ako na zile vigezo ambavyo vitaweza kumfanya yeye kuweza kunyakua kiti cha urais hapa nchini. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Kando na Opiyo Wandayi tuko na hao wengine, na unaelewa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wake Bwana Ruto kutoka upande wa Nyanza, tuko na huyu CS wa ICT Bwana Eliud Owalo, Tuko na watu wengi kutoka maeneo ya Nyanza, akina Jalango wako kule, lakini sasa unajua sasa jicho letu haswa lipo wale ambao wapo ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Mfano Babu Owino, Opiyo Wandayi, Gladys Wanga, tuko na Anyang' Nyong'o, James Orengo. Lakini kwa hiyo orodha, mtazamaji wangu ambao nakusomea, jaribu kuondoa James Orengo alafu na ujaribu kuondoa Anyang' Nyong'o. Mbona nimeweza kuwatenga kidogo mtazamaji wangu? Kiongozi kama Anyang' Nyong'o ni kiongozi ambaye umri wake unakaribiana na umri wa mzee Raila Amolo Odinga. Kumbuka kwamba baba yupo na 78 years, Anyang' Nyong'o yupo na 77 years old. Kwa hivyo tuseme for example baba aweze kustaafu, itabidi na nani naye aweze kustaafu, kwa sababu ikiwa baba ataweza kustaafu awezi akaachia mtu ambaye yuko na umri mkubwa aweze kuongoza jamii ya Luo pamoja na aweze kuongoza chama cha ODM. Ataachia kijana barubaru ambaye atasukuma angalau kwa miaka ijayo. Upande wa pili James Orengo yupo na 75 years. So hao viongozi wawili tuweze kuondoa huko kwa hiyo orodha. Tumebaki na Ochilo Ayacko, tumebaki na Gladys Wanga, Embakasi East MP Babu Owino, tuko na John Mbadi, umeweza kunielewa. Tuko na huyu ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna. Je, kulingana na wewe mtazamaji wangu, unajua hii ni orodha ambayo imeweza kutolewa na gazeti la Taifa Leo, ambalo kichwa kilikuwa kinasema kwamba mrithi wa Raila Odinga. Ripoti zaeleza kwamba mipango yake ya kustaafu siasa yajadiliwa, wengi wakijitokeza kuweza kumrithi Mheshimiwa Raila Odinga. Alafu akaweza kuachia orodha ya wale ambao wanakisiwa kwamba watakuja kukua ama watakuja kurithi siasa zake Mheshimiwa Raila Odinga. Lakini sasa kulingana nawe, kando na Oburu Odinga yeye kuweza kupendekeza Opiyo Wandayi, lakini kulingana na maoni yako, kati ya Babu Owino, Gladys Wanga, Ochilo Ayacko, tuko na Edwin Sifuna, tuko na nani tena mtazamaji wangu? Ni nani ambaye unaona kwamba anapaswa kuweza kuwa kingpin wa kutoka upande wa Luo Nyanza pamoja na kingpin wa chama cha ODM pamoja na Azimio? Kwa sababu tuko na Raphael Tuju hapo, tuko na Ochilo Ayacko, Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, Winnie Odinga. Sijaweza kuzungumzia by the way mtoto wa Raila Odinga, Winnie Odinga, na yeye yupo kwenye kinyang'anyiro hicho kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuongoza jamii ya Luo pamoja na kuweza kuongoza chama cha ODM. Je, kulingana nawe wewe unaona kwamba Winnie Odinga yupo na vigezo vya kuweza kusimama imara na kuweza kuhakikisha kwamba ataweza kuchukua siasa hizi kwenda mbele? Pili, je, wewe unaona kwamba Babu Owino yupo na vigezo, yupo na authority ya kuweza kuhakikisha kwamba anasukuma siasa hizi mbele? Kumbuka kwamba Babu Owino ni kijana barubaru, ako na just around 34 35 years old. Upande mwingine tuko na Gladys Wanga. Je, wewe unaona kwamba ni wakati wa mama kuweza kuchukua mikoba ya chama cha ODM ama Azimio kuweza kusonga mbele? Tuko na Opiyo Wandayi. Je, kulingana na wewe jinsi ambavyo unawawei hawa viongozi, wewe unaona kwamba Opiyo Wandayi yupo na vigezo vya kuweza kukoa kingpin? Tuko na James Orengo, tuko na Anyang' Nyong'o. Kulingana nawe wewe unaona kwamba ni nani ambaye kulingana nawe wewe unaona kwamba anapaswa kuweza kuachiwa mikoba ili kuweza kukua kingpin wa Luo, kuweza kukaa kingpin wa Nyanza? Wachana kwanza, wachana na Luo. I'm talking about kingpin wa Nyanza nzima. Wewe unaona kwamba ni nani ambaye anapaswa kuweza kuachiwa nafasi baada ya familia ya Bwana Odinga kuweza kusema kwamba sasa ni wakati ambapo mzee anapaswa kuweza kupumzika, aweze kukula mali yake polepole, aende nyumbani akiwa strong, aanze kupitapita kwa makampuni yake, anaangalia, yani aweze kupata zile nguvu za kuweza kumanage biashara zake. Hayo ni kulingana na familia ya Odinga, lakini kulingana nami mimi nasema kwamba baba is still young. Baba hapaswi kuweza kuondoka kwenye ulingo wa siasa kwa sababu akitoka Wakenya tutanyolewa. Sasa wewe unaona kwamba ni nani ambaye yupo na vigezo, ni nani ambaye yupo na ile courage kama ya Mheshimiwa Raila Odinga ya kuweza kuitisha maandamano na watu wanajitokeza? Tusemezane tu kweli, Ni nani ambaye ataweza kusema kwamba now let's Kenyans boycott using this a product and this? Ni nani ambaye yuko na hiyo authority? It will take some years ndio maybe yule ambaye atakuja kuaishiwa mikoba watu waweze kumzoea na waweze kumsikiliza. Lakini ningependa zaidi kuweza kupata maoni yako kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kusemezana, niweze kupata hoja yako, na iwapo kuna penye ambapo nimeweza kukosea kupitia kwa haya ambayo tumeweza kuongea, ingekuwa ni vizuri pia uweze kunirekebisha kupitia kwa kitengo cha commenting section. Na rejea mingi zaidi, jina langu ni Mr. Eagle 8.